Asante sana.
Anabunge hoi. Hoi. Bunge hoi. Hoi. Mimi naitwa Isaiah Muthengi Alias Kindiki Jr. Na mimi leo nina furaha sana kufika hapa Bunge la Mwananchi Githurai Official, na nina mambo machache ya kuongea. Jambo la kwanza, I want to say this for the clarity that the president of Law Society of Kenya, Faith, never be blindfolded by anyone. Usichochewe na mtu yeyote. You are a qualified lawyer. We all know that. And your conscience is very strict. It's very fine. Never should you be intimidated by anyone. Your choice, we have to respect them. Kuna watu wanakasirika eti kwa sababu umeamua ama umedecide kufanya kazi ile ambayo wengine walikuwa na kuchochea usifanye. Doing what your conscience tells you is the best thing to do, other than being intimidated. Away from that, mimi nataka kusema hivi. We know the characters of a leader. Tunajua tabia za viongozi. Kuna wengine ni wachochezi. Mimi nasema hivi. And others are sympathy seekers. Na wengine ni wakabila. We know all those types of leader. But on to them that are glorifying tyranny and all types of the mediocrity, sympathy seeking. Mimi nashangaa kuona kiongozi ambaye amekuwa wa kitaifa, second in command, akijaribu kuseek sympathy baada ya kuanguka kwa mlima. We have no any kind words to tell Rigathi Gachagua that you are glorifying tribalism. Unasifu ukabila. Na mimi nashangaa kuona watu ambao wanasupport yeye. Ukabila, kuambia watu in city, Nairobi City County, eti sasa au makabila mengine yote hakuna kitu fanya Nairobi. Eti Nairobi ni ya kabila moja. Jameni, Nairobi ni ya kabila moja. Nairobi City ni kabila moja jameni. It is very shameful kufuata mtu ambaye anakashifu makabila mengine, kusema eti kabila ni moja ndio wafanyikazi, city ni yao, alafu ikiwa ni yao wakichukua uongozi, unajiuliza swali, achukue uongozi hivyo anataka kila kitu, eti sijui governor, senator, women rep, sijui 83 MCAs out of 85, 16 members of parliament in Nairobi City County, alafu Kalonzo ndiye atakuwa maybe deputy president, I mean president, alafu no, how can you control the president to be maybe? Hata Kalonzo ukiwa rais utakuwa rais wa aina gani? That's the question I'm asking. Endapo you can't control anything. Gachagua, wacha ukabila, wacha ubinafsi. Bwana, mimi sikuwa nakubaliana na 100% Mheshimiwa William Ruto kusema huyu jamaa ni mkabila, lakini mimi nakubali kusema ni mkabila. With no regret. Ni mkabila na watu wote wanamfuata ni kama pia wanasupport ukabila. Kwa hivyo tunasema ukabila ukome. Ukabila ukome. Hata wewe kama ni mkabila usionyeshe openly. Jaribu kuficha. Jaribu kuficha bwana, be wise. Hiyo blunder umefanya ni blunder kubwa sana. Kusema kila kitu upatiwe. Wewe ni mtaka yote, unaweza utakosa yote. Hiyo ni methali, si ya mimi sikuwa muhenga. Mtaka yote ukosa yote. Nataka kumaliza nikisema hivi. Vijana tuache kutumia vibaya. Tumekuwa tukiimba wimbo wa Gen Z, Gen Z, Gen Z. Kumekuwa na by election. Sijaona Gen Z yeyote kwa ballot. Sijaona Gen Z yeyote amechaguliwa hata kupiga kura. Hao Gen Z, they are nowhere to be found. Lakini kwa kurusha mawe number 1. Kwa goonism and hooliganism number 1. Those are Gen Z. Hao ndio Gen Z. Gen Z, tafadhali tuamke, tuingie kwa uongozi simply because the worst thing young people And the good people of any country can do to their country, it is to fail to participate in politics whatsoever, whether by standing to be voted or by voting. Thank you very much and God bless. Bunge.
Wabunge oye! Wabunge msilale, lale lale, wabunge msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Wanabunge oye! Wanabunge oye! Kwanza kabisa ningependa kuzungumza kama mtu ambaye nimetoka Western, lakini mimi ni mtu wa mlima, kwa sababu huku mlimani ndio kila kitu changu kipo. Ningependa kusema hivi kuhusu Bwana Geoffrey Rigathi Gachagua. Bwana Geoffrey Rigathi Gachagua, wakati unapanga mambo yako ya Nairobi County, wakati unapanga vitu zako za Nairobi County, naomba kabisa kwa imani usitiliwe uoga, usiogope. Tunajua kwamba biashara Nairobi, 90% of business people ni watu kutoka kwa mlima. Wakati unasema kwamba watu waende kulinda mali zao, nadhani watu wanakumisquote. People are misquoting you, Bwana Rigathi Gachagua. Do not fear. Do not fear. Usiogope kusema ukweli. Tunataka the governor atoke kwa United Opposition, kwa sababu tumeona nyumba ambazo zinabomolewa, zinabomolewa pale Bahati, zinabomolewa sehemu zingine. They are targeted. Tunajua nyumba ambazo zinabomolewa, there are places where most people wenye wanaishi hapo ni watu kutoka kwa mlima. Na sisi tunasema hivi, Bwana William Ruto President, ulipewa uongozi, ulichaguliwa na majority of people wa mlima. Tafadhali have mercy on them, have mercy on them. Wacha kufinya watu wa mlima. Sisi kama watu wa mlima, we are coming to take Nairobi. Na Bwana Rigathi Gachagua anaposema kwamba tutaenda kulinda biashara zetu Nairobi, hakuna haja. Najua kuna jamii fulani watu hawako Nairobi na mnawatengenezea nafasi, mtengeneze affordable housing, muwapatie affordable housing ili wakuje Nairobi, ndio hata muweze kuanza kupata ma MPs na tunasema hivi watu wa mlima, Bwana Rigathi Gachagua, ongea bila uoga, watu wako nyuma yako na you are the only person tunakufananisha na the late Raila Amolo Odinga. Wanabunge oye! Wanabunge oye! Nikuja kuzungumzia mambo ya Faith Odhiambo. Faith Odhiambo, LSK imekuwa kama referee. LSK imekuwa the voice of the oppressed. Wewe ni wakili, umesoma, you qualify to be a judge, unaheshimika dunia mzima. There is no way, there is no way the damages can be announced. Wanaweza tangaza judgment bila kusikiza case. There is no way wanaweza solve issue. And Bwana President Ruto, you cannot solve Kenyans' problem by throwing money on people. Hautatatua shida za hii nchi kwa kurushia watu pesa kwa mikono. We want justice. Tunataka kesi ifanyike, tujue nani aliua nani. Mulisema the goons walikuwa opposition, tushike hao magoons, sheria ifanyike, ndiyo judgment itoke, ndiyo compensation. Wanabunge oye! Nadhani mnakubaliana na mimi kwamba hakuwezi kuwa na compensation bila kufanyika kesi, hakuwezi toka judgment na kesi haijafanyika. Wanabunge oye! Bwana Faith Odhiambo, madam, nakuambia kutoka Bunge la Mwananchi Githurai kwamba sisi we are disappointed in you. Resign or we will impeach you as the Law Society of Kenya, kwa sababu you cannot stand here and let me tell you this for free. Look at the waves of the Kenyans. Anybody Mwenye anaenda kuside with this government, that person is going to be resisted by the people of Kenya. People will not listen to you. Nawaambia tafadhalini, let us solve issues. Tutatue issues chini, si kutatua issues kwa kutupia watu pesa. Tusifanye mambo ya mauaji ya vifo za Wakenya kama kura za Malaba ambapo mmenunulia watu soda na mkate na wanachagua mtu mwingine. Mimi ningesema hivi, Bwana President Ruto, you are dishing out money. Today the chiefs wamekuwa huko kwako, the assistant chief na Ligurus, hizi pesa una dish out Bwana President Ruto, mbona usiweke policies wa madawa haiko hospitali? Hapo penye tumesimama Githurai, as we are speaking now, there is no hospital that is functioning that is for the government. We are saying hizi pesa you are dishing out for 2027, and Kenyans be warned. Kenyans be warned. Huyu jamaa akipata second term 2027, hizi pesa zake atazirudisha. Kenyans be warned, akipata 2027 hizi pesa atazirudisha. Naambia Wakenya kwa Oi.
Bunge oye! Mimi ni Mkale one term na nimerudi tena. Cha kwanza nataka kuanza na issue ya Mr. Cherargei. Cherargei amewekwa hapo muda kidogo, akadhani yeye ndio kusema Kenya hii. Kenya hii ni wananchi ndio kusema, sio Senator Cherargei, kwa sababu wewe vitu vingi ni kama Ruto anakutuma kuongea. Cha kwanza, wacha kutumiwa kuongea maneno, ongea ile kitu unajua. Wewe unaanza kusema ya kwamba eti sisi tutakuwa two term, two term itatoka upande gani? Ndio unajigonga kifua ukisema two term, two term, two term, two term itatoka wapi? Na ni hali wananchi wenye wa Kenya wenye wanaumia lazima waimake iwe one term, sio two term ndio unasema. Hiyo ni ya kwanza. Mambo ya kusema ati opposition sijui opposition sijui iko less sijui less, wacha nikwambie, unaweza kuwaona wako na udhaifu, lakini udhaifu wao ni kutaka kuwanyonga nyinyi ndio muelewe. Hiyo ni nafasi moja ya kutengeneza nafasi ili iwagonge. Hauwezi ukasema kwamba mimi niko na kisu hapa. Ukionyesha mtu unataka kumuua na kisu, sasa kunyang'anya, lazima uifiche nyuma. Na hiyo mchezo yao wanacheza kama wameificha, lakini wakati utawekwa meza, Cherargei hata utakuwa mtu wa kwanza wa kuambia Ruto karibu nyumbani, kwa sababu kumeumana. We pia ukiwa wa kwanza ukilia. Namba 2, ninakuja kwa senator, ni senator ama ni nani wa Kakamega?
Bwana Khalwale.
Boni Khalwale. Amechukuliwa nafasi yake imechukuliwa na huyu Wakoli, ati kwa sababu alipatikana kwa campaign akikampenia Malava, huyo mbunge mwenye walimuibia kura.
Well done serikali.
Hiyo ni haki ya wapi yenye inasema ya kwamba mtu kama anakampenia mtu lazima achukuliwe cheo yake? Tangu lini na tangu wakati gani? Hiyo ndio mnasema eti hiyo ndio serikali ya Jamhuri ya Kenya.
Hiyo ni serikali ya makateli.
Hiyo sio serikali hata kidogo.
Hiyo ni
Hiyo ni serikali ya watu wachache wanayefanya vitu kwa kuibia watu na kwa kunyanyasa watu.
broad base.
Huyo Panyako wakamuibia kura zake live live, wakapiga yeye, wakamchomea magari zake.
Aende kotini.
Ni kwa sababu gani? Ruto ndiye anafanya yeye mambo yote, kwa sababu yeye atiendi yako kwa kiti. Bwana Ruto, ukitaka vizuri ujue huyo senator yeye ndiye alifanya ukapata kura Western.
Kura Western, yes. Yes.
Kama sio yeye hangeongea, hata wewe haungepata hata nusu ya nini huko Kakamega.
Kakamega County, yes.
Uelewe hivyo.
Muongeleshe kinyumbani kidogo.
Kitu ya kwanza yenye wewe unafaa kuelewa ya kwamba bila huyo mtu ambaye unamfukuza huyo, haungesimama mahali penye uko. Kama sio huyo mtu ambaye unamfikiria akapiga mdomo akilala nje kwa sababu yako wewe Mr. Rice. Wacha vitu kuvifanya vitu ambavyo ataweza, ukishaona uko sawa, sasa kazi yako ni kutenda yale maovu yenye haistahili. Wacha kukua mtu pumbavu Bwana Rais. Wacha sasa leo huwa sipendi kukutusi, lakini leo nakutusi.
Ukitaka utume magari, hata ulinitumia ya kwanza na ikafei, tuma ingine kama utaweza, kwa sababu mimi sizitukangi na sitishikangi na mtu yoyote ambaye atafanya mambo yenye haistahili. Wewe ukiwa mzuri utatetewa kwa uzuri wako. Ukiwa mbaya lazima ukosolewe na ukubali kukosolewa, sio kuanza kushika watu ukitupa ndani, sio kutumia watu ati wapigwe. No, kama ni Gachagua ndiye amekutisha, enda ita yeye, ambia Gachagua, bwana kaa hapa ndio tuongee. Kwa hiyo naona hiyo ndio shida kwako. Seneta huyo, seneta huyo, seneta Boni Khalwale, hiyo kiti iwapo umemnyang'anya serious venye nimeona, wewe ni mtu bure kabisa. Wewe ni mtu hata sasa hauna mwelekeo.
Ataozwa mbaya sana.
Kwanza kitu kingine, sasa wewe sio rais hata wa Jamhuri ya Kenya, wewe ni rais wa watoto wako nyumbani, sio wa Kenya sasa, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unafanya vitu havionekani, havistahili. Wewe unajiita wewe ni rais wa Kenya.
Ni rais wangu.
Rais wa Kenya wa wapi?
Ni rais wangu.
Rais mwenye anastahili, anafaa kuheshimu kila Mkenya, na hata uwe kiongozi, uongozi wako ni mdogo sana, inafaa umheshimu ule mdogo, kwa sababu hata na wewe ulikuwa unauza kuku kwa barabara, ukaja ukakuwa mbunge, walikuwa wamekuheshimu, ndio ukakuja umekuwa sasa wakakuwa vice president. Heshima hiyo hiyo bado wamekuheshimu, wakakupa kura, ukakuwa rais. Lakini wewe kumbe hauna heshima. Kama unatupatia kazi kwa kanisa, wewe ni heshima gani? Sasa unaanza kuamsha vidonda vilivyo.